Nichukue nafasi hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuliteua jina langu kurudi kwenye tatu bora kupitia tiketi ya CCM kupitia udiwani, lakini vile vile pia niwashukuru wananchi wote wa kata ya Ludete kwa kweli kwa kuweza kuniamini, na najua wamenipa deni kubwa sana kwao. Wao wamemaliza ndoto zao, lakini sasa hivi imebaki ni deni kwangu kwamba ninawafanyia nini hao wananchi, na je, chama changu cha Mapinduzi nacho pia naenda kukisimamiaje kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipaumbele kikubwa kwenye kata yetu ya Ludete, kipaumbele kikubwa ni pale walipokomea wenzangu. Kama nitabahatika kwenda tena kuteuliwa na jina likarudi kwenye chama chetu, nisije nikasema kwamba ndo nakwenda kufanya kazi moja kwa moja, bado majina yanakwenda kwenye mchujo. Kama nitabahatika kurudi, kipaumbele changu mimi kwa wananchi wangu wa Ludete, nitaanza na swala la mabarabara. Kwa kweli imekuwa ni shida kidogo kwenye swala la mabarabara. Kwa chama chetu kimefanya kazi zake mpaka pale kilipofikia, lakini bado kwa sababu wingi wa watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kujenga, kwa hiyo bado mabarabara, miundombinu inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele ambacho namba moja nitakachoanza nacho, na ndio kiu kubwa ya wanarudete, wananchi wa Ludete. Lakini vile vile kipaumbele cha pili ni kushawishi kwenye baraza na madiwani, endapo kama Mungu atabariki atanipa kibali cha kuingia, kwamba basi halmashauri kutoa ile adha ya kilomita nyingi sana watumishi kusafiri kupata huduma. Kata yetu hii ya Ludete hususani kuunganisha na Katoro nzima, sisi hapa kweli wananchi wengi ni kipato cha chini. Kwa hiyo halmashauri inapokuwa Nzera ni kilomita nyingi sana, uchumi wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anakuwa na nauli ya kwenda tukurudi, anaanza kuwaza arudi kwa miguu. Kwa hiyo tunaomba, tutajitahidi sana nikiwa kwenye baraza la madiwani, angalau halmashauri zigawanywe, iwepo kama ni halmashauri ya Nzera, iwepo na halmashauri ya hapa Katoro, ili kusudi kupunguza kilomita nyingi za huduma kuzifata kule Nzera wananchi. Kwa akili yangu na uwezo wangu na Mwenyezi Mungu atavyokuwa amenipa kibali, nitajitahidi kwenye baraza kushawishi, kushauri pia halmashauri ipatikane hapa kwa ajili ya kuondoa adha na mahuduma mbalimbali zipatikane hapa kulingana na idadi kubwa ya watu walioko hapa.
Kweli tunahangaika sana, yani hizi huduma, yani hata kama unataka uhamisho wa mtoto tunasafiri umbali mkubwa sana kutoka hapa, hivyo tunahangaika sana. Angalau waungane na wenzake hizo huduma tuzipate hapa Katoro. Tutashukuru sana kama atafanya hivyo.
Sasa sisi tunatamani aanze na maendeleo ambao kwanza barabara zetu ni mbovu, tunahitaji azirekebishe ili tupate kuwa na barabara nzuri, tuwe na maendeleo safi, lakini pia tunahitaji hata na maji na yenyewe awe na kipaumbele juu ya maji, kwa sababu akina mama nao wanapata kazi kubwa, awatue ndoo kichwani.
Yaani maji tunaenda mabondeni tu kwenda, mnaenda mnatafuta kwenye mavisima mnanunua, ambao hatuna hela maji tunahangaika. Kwenye mabonde mnaenda mnachota maji yanayotiririka, maji ambayo sio safi kwa binadamu.